Nikwambie tuwe mzazi, lakini we mwanafunzi ambao uko chuo, hasa wa kike, hosteli za Classic Stay ni nzuri kwa usalama wako. Usalama ni 100%. Unapata maji bure kabisa, haulipii senti yoyote, lakini pia wifi unalipia 500 kwa siku nzima. Wewe unaingia tu mtandaoni, unajisomea mtandaoni bure kabisa, kwa sababu 500 ni sawa na bure. Lakini pia unakutana na kitanda huko huko, chumba chako kimewekwa vizuri kwa maana ya mapazia, lakini kuna meza ya kusomea. Sasa wewe mzazi unashindwaje kuhakikisha huu usalama wa binti yako akiwa katika mazingira ya kujitafutia kutimiza malengo yake? Bana, nikwambie tu watafute hawa Classic Stay Hostel ambao wanapatikana Temeke Wireless, mtaa wa Faraja, karibu na uwanja wa Taifa, kwa nambari 0787269715, 0787269715. Lakini pia unaweza ukawatembelea au ukawatumia email classicstayhostel@gmail.com.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linaendelea na mikakati ya kutanzua na kuzuia uhalifu kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika mkoa huu wa Mbeya, lakini pia kwa sehemu kubwa kwa kushirikiana na wananchi, hali ambayo imepelekea kupata mafanikio makubwa ya kukamatwa kwa watuhumiwa wa uhalifu mbalimbali na kufikishwa mahakamani. Kwa kipindi cha mwezi Agosti mwaka 2025, jumla ya kesi 170 zimeweza kufikishwa mahakama mbalimbali za katika mkoa wetu wa Mbeya, na katika kesi hizo kati yake 108 hizi zinaendelea na mashauri mbalimbali katika hatua mbalimbali kwenye mahakama hizo, lakini kesi 62 hizi zilipata mafanikio. Miongoni mwa hizo sasa ambazo zimeweza kupata mafanikio ni kwamba katika mahakama ya wilaya Mbeya kuna mtuhumiwa mmoja anaitwa Frenki Muhagama, huyu ana umri wa miaka 28. Huyu ni mkazi wa Isanga jijini Mbeya. Huyu amefungwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha. Hukumu hiyo imetolewa tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2025 mbele ya hakimu wa mahakama ya wilaya Mheshimiwa Paul Mtumo, na ambapo mshtakiwa huyu awali alitenda kosa hilo Machi 18 mwaka 2025 majira ya saa 3 za usiku huko maeneo ya Riverside katika jiji letu la Mbeya, na mtuhumiwa huyu alimvamia na kumshambulia mtu mmoja anaitwa Nadhiri Tawel ambaye ni mmiliki wa shule ya msingi ya Riverside, na kisha kumpora fedha taslimu shilingi milioni 3 pamoja na cheni ya dhahabu, hivi vitu vyote vikiwa na thamani ya shilingi milioni 6. Kwa hiyo mshtakiwa baada ya kutenda kosa hilo alitoweka, lakini kutokana na umahiri wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya, ilipofika tarehe 1 mwezi wa 4 mtuhumiwa aliweza kupatikana na alifanyiwa mahojiano, ambapo katika mahojiano hayo alikiri kuhusika na tukio hilo, na mnamo tarehe 14 akafikishwa katika mahakama ya wilaya ya Mbeya mbele ya huyu mheshimiwa Paul Ntumo na kusomewa mashtaka yake ambayo yalikuwa yanamkabili. Hapo baada ya kusomewa mashtaka hayo ya kosa hili la unyang'anyi wa kutumia silaha, basi kulingana na ushahidi uliokuwa umekusanywa, mtuhumiwa alipatikana na hatia na kufungwa jela miaka 30. Katika wilaya ya Rungwe, mahakama ya wilaya ya Rungwe imemhukumu mama mmoja ambaye anaitwa Tekla Lumala mwenye umri wa miaka 24. Huyu ni mkazi wa Morogoro na amefungwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kusafirisha dawa za kulevya aina ya bangi. Hukumu hiyo imetolewa tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2025 mbele ya mheshimiwa wa mahakama ya wilaya ya Rungwe Mheshimiwa Mwinjuma Mbwaga, ambapo mshtakiwa alitenda kosa hilo mwaka jana mwaka tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2024 huko katika kijiji cha Ngujubwaje A kilichopo katika kata ya Ilima tarafa ya Pakati wilaya ya Rungwe, na alikamatwa huyu mtuhumiwa akiwa anasafirisha dawa hizo pale kwenye road block au kizuizi cha polisi, na ndipo alipokutwa akiwa na dawa za kulevya kiasi cha kilogramu 6.8. Mshtakiwa alifikishwa katika mahakama ya wilaya Rungwe Januari 1 mwaka 2025 mbele ya huyu Mheshimiwa Hakimu Mbwaga, na aliposomewa mashtaka yake yanayomkabili, kulingana na ushahidi pia uliotolewa, aliweza kutiwa hatiani kwa kosa la kusafirisha dawa za kulevya aina ya bangi na kuhukumiwa adhabu ya kifungo cha miaka 30 jela. Wito wa jeshi la polisi ambao unatolewa ni kwamba kwanza tunaomba wananchi waendelee kushirikiana na jeshi la polisi katika kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu walioko katika jamii na kuwafichua ili waweze kukamatwa. Lakini pili, tuendelee kushukuru ushirikiano uliopo kati ya wananchi na jeshi la polisi katika kufika kwenye mahakama pindi mtuhumiwa anapokamatwa na kutoa ushahidi. Hii imetusaidia kurahisisha baadhi ya kesi ambazo zinafika mahakamani zenye mvuto katika jamii, lakini pia zile ambazo watuhumiwa wamefanya makosa kwa makusudi na kuaibisha jamii wameweza kupatikana na hatia kama hizi ambazo tunaendelea kuzitoa. Kwa hiyo wito wangu tu ni kwamba tuendelee kushirikiana na wananchi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ili kuhakikisha kwamba Mbeya inakuwa salama.